بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب الصلاة على الميت وتشييعه وحضور دفنه وكراهة اتباع النساء الجنائز. قال: وقد سبق فضل التشييع. Leo tunaanza mlango wa 155 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. باب الصلاة على الميت، mlango unaozungumzia sala ya maiti, wa tashyi'ihi, na kumsindikiza maiti, wa hudhuri dafnihi, na kuhudhuria mazishi yake, wa karahati ittiba'i nisa'i aljanaiz, na chukizo la wanawake kufuata jeneza au kusindikiza maiti. Qala waqad sabaqa fadlu at-tashyi', na tayari tunajua tumesha yazungumza yale ambayo yanahusiana na fadhila za kusindikiza maiti. Kwa hiyo tutakwenda kwenye vipengele vinavyofuata katika mlango, kuhudhuria mazishi na chukizo la wanawake kusindikiza maiti. Chini ya mlango huu wa 155 kuna hadithi tatu pekee. Alhadithu alawwal, ambapo ni sawa na hadithi ya 929. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. متفق عليه. Hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man shahida aljinazata au man shahida aljanazata, atakayeshuhudia jeneza, hatta yusalla alaiha, mpaka maiti akasaliwa, falahu qiratan, atakuwa na malipo ya qirati moja, atakuwa na malipo ya qirati moja. Waman shahidaha hatta tudfana falahu qiratan, na atakaendelea kuwepo mpaka maiti akazikwa. Umekwenda msibani mpaka mmemsalia maiti, kama utaondoka hapo una malipo ya qirati moja. Kama utaendelea kuwepo mpaka mkazika una qirati mbili. Qila wama alqiratan, pakaulizwa ewe mtume wa Allah, qirati hizi nini? Qala mithlu aljabalaini adhimaini, ni mfano wa majabali mawili makubwa. Yani qirati mbili katika thawabu ni mithili ya majabali mawili makubwa. Na zimekuja baadhi ya riwaya qirati moja ni mfano wa mlima Uhud, katika kueleza ukubwa wa hayo malipo yanayofananishwa na qirat au yaliyoitwa alqirat. Katika hadithi hii Mtume alayhi salatu wasalam anataja fadhila za kumsalia maiti, lakini fadhila za kumzika kadhalik, na la shaka kwamba fadhila zake ni kubwa na malipo yake makubwa. Na hii ni kuwahimiza Waislamu, pamoja na kuwa ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake kumsalia pamoja na kumzika, kama tulivyoona katika hadithi ya Abu Huraira, haqqul muslim ala almuslim khamsa, katika hizo ittiba'ul janaiz, pamoja na kuwa ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, lakini kadhalika alfadlu almutarattibu ala dhalika adhim, fadhila zinazopatikana kwenye hili ni fadhila kubwa mno. Ameeleza al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala Kwamba maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipotaja qirat akasema al-ishara bihadha al-miqdar ila al-ajri al-muta'alliq bil-mayyit fi tajhizihi wa ghaslihi wa jami'i ma yata'allaqu bihi. Hii ni ishara kwamba haya malipo yanakusanya kuanzia kumuosha maiti, kumwandaa. Falilmusalli alayhi qiratun min dhalik, yule ambaye atakwenda mpaka kumsalia atapata qirat. Waliman shahida dafna qirat, na yule atakayeshuhudia mazishi naye atapata qirat, kwa sababu inawezekana mwingine hajabahatika kumsalia lakini akahudhuria kwenye kumzika, ana qirat yake. Yule aliyekusanya baina salati wa dafni ana qirati mbili. Kisha akasema wa dhikru alqirat au wa dhakara alqirat takriban lilfahmi, na Mtume alayhi salatu wasallam ametaja qirat kwa ajili ya kutaka tu kuwafahamisha watu ili wajue ujira mkubwa unaopatikana kwenye malipo ya kumsalia maiti, lakini kadhalika kuhudhuria mazishi. Katika hadithi ya Wathila ibn Adi imekuja riwaya inasema hivi: kutiba lahu qiratan min ajrin, ataandikiwa qirati mbili katika malipo. Akhafuhuma fi mizanihi yawm alqiyama athqalu min jabal Uhud, qirati ambayo itakuwa na uzito mwepesi siku ya Kiyama itakuwa na uzito kuliko mlima Uhud. Kwa hiyo ala kulli hali imetajwa qirat takriban lilfahmi ili watu wapate wepesi wa kufahamu, lakini mwisho wa siku ni malipo adhim, ni malipo makubwa kwa yule ambaye atamswalia maiti, lakini kadhalika atahudhuria katika mazishi. Na tuliashiria kwamba Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, yeye mara nyingi alikuwa anaposalia anaondoka, haendi kuzika. Na taban hizi zote ni fardhu kifaya. Kwa hiyo alikuwa anaposalia anaondoka, anaendelea na shughuli zake. Akaja kusikia hadithi hii ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, baada ya kuthibitisha kwamba kweli ni maneno ya Mtume, akasema laqad farratna fi qararita kathira. Kwa maana hii sisi ambao tulikuwa hatuhudhurii mazishi tumepoteza qirati nyingi sana. Na naam, kama kwenda kuzika tu ni qirati moja, bimaana kila unapoacha kuhudhuria mazishi ndio unapoteza hizo qararit. Falwajibu ala almuslim an yahtama bihadha al-amr liyanala hadha al-ajr. Muhimu kwa muislam ni kulitilia maanani swala hili ili yapate huu ujira adhim. Qala anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man ittaba jinazata muslimin imanan wa ihtisaban wa kana ma'ahu hatta yusalla alayha wa yufragha min dafniha fa innahu yarji'u min al-ajri biqiratayn kullu qirat mithlu Uhud ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط. رواه البخاري. حديث يعني بكاء الإمام البخاري من حديث أبي هريرة كذلك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال كوى متوني والله صلى الله سلام زنفكي أمسما من اتبع جنازة مسلم، yoyote atakayesindikiza jeneza la Muislam, maiti ya Muislam, imanan wa ihtisaban, kwa iman na kutaraji malipo kwa Allah azza wa jalla, akiamini kwamba hiyo ni haki ya Muislam juu ya Muislam mwenzake, lakini kadhalika anataraji thawabu min indillah. Wa kana ma'ahu hatta yusalla alaiha wa yufragha min dafniha, na akaendelea kuwepo mpaka maiti akaswaliwa na watu wakamaliza kumzika, bimaana na yeye akamswalia akashiriki kwenye mazishi. Fa innahu yarji'u min al-ajri biqirataini, hakika ujira atakaorudi nao ni qirati mbili, kullu qiratin mithlu Uhud. Mara nyingine qirati linatumika kwa maana ya nau min al-umla, aina ya pesa. Kullu qiratin mithlu Uhud, kila qirati ni mfano wa mlima Uhud katika ukubwa. Na taban wakati huo masahaba sidhani kama kulikuwa na mlima mkubwa wanaojua ulio karibu na wao kushinda mlima Uhud katika mji wa Madina. Kwa hiyo ulikuwa unatumika mara nyingi kuonyesha ukubwa wa kitu. Na mlima Uhud ni mkubwa, takriban una kilomita 7. Inawezekana hapa na mjini chini. Na upana kilomita 2 nafikiri na point.
8 takriban, urefu kwenda juu mita 2000 na kitu hivi takriban. Kwa hiyo ni mlima mkubwa kwa hakika. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anautaja sana kubainisha mara nyingi anapotaka kueleza ukubwa wa kitu anashabihisha na mlima Uhud. Qala kullu qiratin mithlu Uhud, kila qirat ni mfano wa mlima Uhud. Waman salla alaiha hatta raja'a qabla, waman salla alaiha, na yule ambaye atamswalia maiti, thumma raja'a qabla an tudfan, kisha akarudi kuendelea na shughuli zake kabla ya kuzikwa, fa innahu yarji'u biqirat, huyu atarudi akiwa ana qirati moja. Kwa hiyo hadithi hii inatoa tafsiri tu kwamba qirati moja inaishia wapi, ya pili unaipata wapi. Wala shakka kwamba Muislam harisun ala al-ajri wa thawab, anapupa ya ujira na malipo. Kwa hiyo kama malipo yako hivyo, manake Muislamu atakuwa na pupa pale anapohudhuria mazishi asalie, lakini kadhalika ashiriki kwenye kuzika ili apate huu ujira mkubwa. الحديث الأخير في الباب قال وعن أم عطية رضي الله عنها قالت نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا، متفق عليه. ومعناه لم يشدد في النهي كما يشدد في المحرمات. حديث يبكي الإمام البخاري ومسلم كتك صحيح زاو من حديث أم عطية الأنصارية رضي الله عنها قالت، أمسيما أم عطية، نهينا، tumekatazwa an ittibai aljanaiz, kusindikiza majeneza. Na taban waliokatazwa ni wao kina Ummu Atiya, bimaana wanawake, wa ila wanaume wameamrishwa na fadhila nyingi zimetajwa. Na hii inakuja bil munasaba kwa sababu hadithi zilizopita zinataja tu kwa ujumla atakayeshuhudia mazishi, atakayesindikiza jeneza la Muislamu. Kwa hiyo wanaingia wanawake na wanaume. Kwa hiyo kuna umuhimu wa hadithi kama hii ili tujue kwamba wanawake kuna sehemu wanatoka. Ummu Atiya anasema nuhina an ittiba'i aljanaiz, tumekatazwa, bi maana wao kina mama kusindikiza majeneza, walam yu'zam alaina, na wala hatujatiliwa msisitizo katika hilo katazo. Tumekatazwa lakini hapakuwa na msisitizo hivyo. Lam yushaddad fi nahi kama yushaddad fi almuharramat, kama alivyoeleza maana kwamba maana yake, maana ya lam yu'zam alaina, hatujakaziwa kwenye katazo hili kama mkazo uliopo kwenye makatazo mengine. Taban aliposema nuhina, tumekatazwa, mkatazaji anajulikana ambaye ni nani? Yarhamukallah, ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nuhina bi maana nahana Rasulullah, kwa sababu anayetoa maelekezo wakati huo ni Mtume alayhi salatu wassalam. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala kwa mujibu wa siyaqi ya hadithi walam yuzam alaina, anasema dhahiru siyaqi hadithi Ummi Atiya anna an-nahya nahyu tanzih wa bihi qala jumhur ahli al-ilm. Dhahiri ya hadithi ya Ummu Atiya ni kwamba katazo hili ni katazo la kutakasa, sio la kuharamisha. Bi maana ni katazo lakini halijafikia katika uharamu. Haina maana waende, japo kwa itakayetokea atakwenda, inawezekana uharamu wake si mkubwa, ila katazo la kwenda liko pale pale. Kwa hiyo hizi ni hadithi tatu ambazo amezitaja al-Imam an-Nawawi chini ya mlango huu, na kikubwa hadithi zinahimiza kusindikiza jeneza, kumswalia maiti na chukizo. Ndio maana amesema chukizo hapa, hajasema uharamu, Chukizo la wanawake kufanya hivyo. Na ala kulli hal, yani Muislamu anapokatazwa jambo bila kuangalia zile martaba za katazo kwamba je ni makruhu, ni haramu au ni kitu gani, almuhimu amekatazwa, fal aula akatazike na hilo katazo. Mlango wa 156 qala babu istihbabi takthiri almusallin ala aljanaza wa ja'ali sufufihim thalathatan fa akthar. Tumalizie na mlango huu ambao nao kadhalika una hadithi tatu. Babu istihbabi takthiri almusallin ala aljanaza, mlango unaozungumzia kupendeza watu kuwa wengi katika sala ya kumswalia maiti. Yani kila watu wanapokuwa wengi ndio kheri, hata kwa yule ambaye anaswaliwa. Waja'ali sufufihim thalathatan fa akthar, na kuzifanya safu kwenye kumswalia maiti tatu na kuendelea.
Yani kama tuna idadi ya watu wanaoweza kutoa safu tatu, tusiwe chini ya tatu. Yani sisi hapa tuliopo inawezekana tukisimama hivi hatufiki safu tatu, Lakini tukigawana sisi ni zaidi ya tatu. Kwa hiyo inawezekana hata kama tuko sita, kila safu ikawa na watu hawa wawili kwenye swala ya maiti tupate safu tatu. Na hivi tulivyo ndio tatu zinatoka bila shaka. Inawezekana kila safu watu 10, hata kama haijajaa. Almuhimu ziwe safu tatu na kuendelea kama idadi inaruhusu. Hadithi ya kwanza katika mlango ambayo ni hadithi ya 932, qala an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma min mayitin yusalli alayhi ummatun min almuslimin yablughuna 100 kulluhum yashfa'una lahu illa shuffi'u fihi, rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, ma min mayitin, hakuna maiti, yusalli alayhi umma, ambaye atasaliwa na kundi kubwa, min almuslimina, katika Waislamu, yablughuna 100, ambao wanafika 100 kwa mfano, kulluhum yashfa'una lahu, wote hawa wakawa wanamuombea. Na taban wanaomsalia maiti wanamuombea, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, na itakuja hiyo dua. Kulluhum yashfa'una lahu, wote wanamuombea, illa shufi'u fihi, isipokuwa maombi yao yatakubaliwa kwa huyo maiti wanayemwombea. Kwa hiyo hii inahimiza yani watu wamswalie maiti kwa wingi zaidi itakavyowezekana, kwa idadi kubwa zaidi itakavyowezekana. Na ndio maana kuna makatazo ya kumzika mtu usiku, na hikma katika hayo makatazo ni kwamba usiku ni dhana ya kupatikana idadi ndogo ya wale watakaomswalia. Lakini kama Muislamu atafanyiwa haki zote zile, kuswaliwa, kuoshwa, kukafiniwa, anazikwa, laisa fi dhalika basi. Lakini kama itakuwa hakuna kumchelewesha maiti, tukapata muda ambao ni muafaka wenye kumswalia wakawa wengi, hakika ni khairi. Kwa hiyo hadithi hii inahimiza kumswalia maiti kwa idadi kubwa zaidi, na kwamba hii ina manufaa kwa yule anayeswaliwa. Wachilia mbali kwamba anayeswali atapata qirat, lakini kila wanapomswalia wanapokuwa wengi, kadhalika inakuwa ni sababu ya kukubaliwa yao maombi. قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه، رواه مسلم. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma min rajulin muslimin yamutu, hakuna muislamu atakayekufa. Na hapa ametajwa rajul, yani wanasema hadha alkalam la mafhuma lahu, haina kinyume haya maneno, bi maana anaingia mwanamke pia. Kwa hiyo ametajwa rajul kama kitambulisho, sio kwamba hizi fadhila au haya malipo yataenda tu kwa wanaume, hata wanawake. Ma min rajulin muslimin yamutu, hakuna muislamu atakayekufa. Tufasiri hivyo Kiswahili ili tuelewane. Fayaqumu ala jinazatihi 40 rajulan, wakamswalia watu 40, la yushrikuna billahi shay'an, hawamshirikishi Allah kwa chochote. Yani akaswaliwa na watu 40, katika hao 40 hakuna mshirikina. Illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa Allah atakubali maombi yao yale wanayomwombea maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu ila akhiri. Tayib, hadithi ya kwanza imetaja watu 100, hapa inaonekana idadi imepunguzwa, hapa ni 40. Kaifa dhalik? Wanasema ahlul ilmi la mukhalafa baina alhadithaini, hakuna kutofautiana baina ya hadithi mbili, lianna mafhum aladad ghaira hujjatin ala sahih, sababu ufahamu wa idadi hautengenezi hoja kinzani. Bimaana wakipatikana 40 sawa, 50 mpaka 100, hii ni himizo ya idadi kubwa zaidi, lakini kuanzia 40 mashallah. Kwa hiyo ikifika 100 ndio bora zaidi, 200 wa hakadha. Lakini inaonekana idadi ya chini ni idadi ya 40 na kuendelea.
Au inawezekana wamesema baadhi ya wanazuoni, huenda Allah azza wa jalla mwanzo alimpa mtume idadi hiyo kwamba atakayeswaliwa na watumia maombi yao yatakubaliwa kwa huyo maiti, lakini baadaye ikapunguzwa hiyo idadi mpaka ikafika ngapi? 40. Sasa hapa utabaini kwamba baadhi ya watu wanamnyima haki hii maiti. Watu wameenda kwenye msiba, maiti imewekwa ili iswaliwe, utakuta watu wamejibanza huko pembeni, na wapo Waislamu wengine. Hatimaye mtu anaswaliwa na watu wachache. Tunamnyima hizi fadhila na hizi khairi alizoandikiwa na Allah azza wa jalla. Na swala ya jeneza haijawahi kuwa ngumu kushinda swala ya magharibi. Uongo? Swala ya jeneza jamani ni katika swala nyepesi, haina kurukuu, haina kusujudu, haina tahiyatu, tofauti hata na swala ya alfajiri. Sasa ajabu Muislamu anayeswali swala tano alafu swala ya maiti eti ikamshinda. Haya ni maajabu. Lakini Imam Nawawi ametuwekea mlango, utakuja baada ya mlango huu, babu ma yuqra fi salati aljanaza, ataielezea swala ya maiti kwa mukhtasari, takbira ngapi, unasoma nini nini. Mara nyingine inakuwa uoga tu, lakini swala ya maiti hata ukielekezwa pale pale ambapo watu wanataka kumswalia unaswali, sababu hakuna zito la hivyo, halipo kabisa. Kwa hiyo watu waache hii tabia, wameenda msibani, umefika wakati wa kumswalia ndugu yao katika imani, wanajibanza banza vikutani huko, hakika wanamnyima hizi fadhila, pia wao wanajinyima ule ujira wa kumswalia almayit. Qala wa an Marthad ibn Abdullah al-Yazani قال كان مالك بن هبيرة رضي الله عنه إذا صلى على الجنازة فتقال الناس عليها جزاهم عليها ثلاثة أجزاء، ثم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى عليه ثلاثة صفوف فقد أوجب، يعني فقد وجبت له الجنة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن، وضعفه الألباني في ضعيف الجامع. حديثية الإمام الألباني يميذوفشا، lakini utaratibu wa safu tatu uko pale pale, sababu umethibiti fi ghairi ma hadithi, na yeye mwenyewe ametaja huo utaratibu katika Ahkamul Janaiz Sheikh Al-Albani ma dhafi hadha alhadith. Anasimulia Marthad ibn Abdullah al-Yazani anasema kana Malik ibn Hubaira radiyallahu anhu, alikuwa Malik ibn Hubaira idha salla ala aljanaza, anaposalia maiti, fataqala an-nas alaiha, akaona watu wamekuwa wachache, jazaahum alaiha thalathata ajza, anawaweka makundi matatu, bi maana safu tatu. Thumma qala, kisha anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man salla alayhi thalathatu sufufin faqad aujaba, yeyote atakayesaliwa na safu tatu, faqad aujaba and faqad wajabat lahu aljanna, imewajibika kwake pepo, bimaana ataingia peponi. Na hapa imetajwa watu wanapokuwa wachache, kwa sababu wanapokuwa wengi automatic inawezekana wakawa zaidi ya safu tatu, lakini wanapokuwa wachache wanaweza wakajikuta wamesimamisha safu moja. Kwa hiyo alikuwa anawatengeneza fi thalathati sufuf, kwenye safu tatu. Ni katika miongozo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba wanamswalia maiti kama itawezekana kuwa safu tatu, wawe safu tatu, na wanapokuwa zaidi ya hapo fabiha wa ni'ma. Leo hapa tuwe tumefika tamma tamati, insha Allah taala. Majlisi ijayo tutaanza mlango wa 157 ambapo tutapata picha kamili namna ya kumswalia maiti na zile dua ambazo mtu anatakiwa kuzisoma. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu